Ulinidanganya. Uliniambia kuwa nikimfufua Pona Nikai watakuwa na tabia za kibinadamu. Sasa mbona na tabia za kishetani na wanataka kuwazuru wanakijiji? Kwa nini ulinidanganya?
Zulea, wewe ulikuwa mkuu wa majini, unashindaje kujua kuwa hakuna maisha yanayotokea kuzimu na akatoka safi 100%? Nilijua tu atakuwa hivyo.
Na lengo lako kubwa ni nini?
Lengo langu ni kuwatumia wao kama jeshi langu la siri dhidi ya majini wako wa zamani. Wewe fanya kazi yako ya kuwaweka sawa, na mambo yakiharibika, lawama zote zitakuwa juu yako.
Kwa hiyo mimi ulinitumia kwa manufaa yako. Na lengo lako kubwa ni nini? Makata, kwa sasa mimi ni binadamu wa kawaida. Naomba uniache na maisha yangu.
Zulea! Wazee kwa binadamu wa kawaida unaweza ukatulia?
Makata, nimekutuma Chilongwe kwa makusudi maalum. Hakikisha unaeneza taarifa mbaya za Zulea. Hakikisha unashawishi watu kuonesha jinsi gani Zulea alivyokuwa ni mbaya. Hakikisha pia unaua watu kwa ajili ya ufalme wetu.
Lizi! Lizi! Huku. Lizi!
Ulienda wapi?
Hivi Jaki, unajua matatizo ya hapa kijijini yanasababishwa na nini? Chanzo ni Zulea. Na Zulea ndo kaoa Paulo na Nikai na vijana wote waliokufa hapa kijijini.
Wewe umejuaje?
Hapana, ila tu nimekupa taarifa. Uambie na wanakijiji wote. Kama mambo.
Poa.
Unaweza kunisaidia? Tafadhali kaka, naomba unisaidie. Na hapa nilipo sielewi, nimepotea. Oh.
Pole sana dada. Hebu niku
Taratibu.
Makata, kuwa mbali na huyu mwanaume. Huwezi kuugusa hata unyo wake mmoja mimi nikiwepo.
Zulea, kumbe usaliti wako ni kweli? Unamlinda mwanadamu kwa ajili ya mapenzi? Utakufa naye.
Zulea, ungeniacha Jini Makata angeniua. Umehatarisha maisha yako kwa ajili yangu. Kwa nini?
Seli, hapo mwanzo mimi sikuwa binadamu, na tangu mganga nisimike, kila nikikutazama nahisi vitu ambavyo sijawahi kuhisi hapo kabla, na mimi sikutaka ufe Seli.
Leti toka ameondoka, ameniacha mpotevu. Sasa umenipa nguvu mpya, sitakuangusha Zulea.